Baraza la Taifa la Hifadhi na Usimamizi wa Mazingira nchini NEMC limesaini randama na Kituo cha Sayansi na Mazingira cha India kwa lengo la kutoa mafunzo ya kuwajengea uwezo na kuongeza ufanisi wa baraza katika utendaji wake. Tupate taarifa zaidi.
Akizungumza mara baada ya kusaini randama hiyo jijini Dar es Salaam, kaimu mkurugenzi mkuu wa NEMC Dr. Vedasti Makota amesema makubaliano hayo na kituo hicho yanafungua ukurasa mpya wa utendaji wa baraza hilo kwenda sambamba na kasi ya serikali ya awamu ya tano chini ya Dr. John Pombe Magufuli.
Changamoto zilizokuwa zinajitokeza katika swala la utayarishaji au ufanyaji wa tathmini athari kwa mazingira, ilibidi tufanye utaratibu wa kutafuta na kupata uzoefu kutoka kwa wenzetu. Kwa hiyo tumekuja kuingia mkataba na wenzetu wa Center for Science and Environment ya New Delhi, India, ambao wana uzoefu mkubwa katika masuala haya ya tathmini athari kwa mazingira, na hii wameifanya kwenye nchi nyingi. Wamefanya Sri Lanka, wamefanya Bangladesh, wamefanya Nepal, wamesaidia pia kwenye nchi ya Bhutan.
Kwa upande wake, meneja wa kituo cha sayansi na mazingira kutoka India, Bwana Sujit Kumar, amesema kituo chake ni mahiri kwenye mafunzo ya mazingira ikiwemo kufanya tathmini za kimazingira kwenye majengo, migodi na maeneo mengine bila kuathiri shughuli za uchumi na maendeleo.
Sujit Kumar Singh from Center for Science and Environment, India, and we have signed MOU, Memorandum of Understanding, with the National Environmental Management Council to capacitate the NEMC officers on various environmental issues.
Awali, mkurugenzi wa tathmini na madhara ya mazingira wa NEMC Dr. Fadhila Khatib alisema randama hiyo imesainiwa kipindi mwafaka, kwani baraza limeshajipanga vizuri kuhakikisha kuwa shughuli zote za kijamii, kiuchumi na kimaendeleo zinatekelezwa bila kuathiri mazingira.
Tumechukua washiriki kutoka sekta tofauti tofauti, hasa wanaohusika na mambo haya ya shughuli za mazingira na ni wa ndani ya baraza na nje ya baraza, ili kuweza kusaidia kujenga uwezo pande zote mbili, upande wa baraza na upande wa sekta husika.
Abasi Mlilapi, Channel 10.